Inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa mzee.
Mishe ni vipi mwanangu?
Fresh mchina.
Wewe, hata hujanikawiza mzee.
Yes, naona mashati ya China nini? Unacheka.
Wewe, mengine tutaongea mwanangu.
Yeah.
Tutaongea, usije ukanipiga sana.
Niambie.
Harakati zinakuwa vipi?
Fresh.
Nimejaribu kuangalia kwa game sasa hivi inavyoenda. Watu kuna vitu wanakuwa wanavimiss sana kwenye game hii hapa.
Kama
Chege wa rap.
Sasa hizo da sasa itakuwaje sasa?
Ya, yani hatumaanishi kwamba ndio ufanye. No, yani kuna ile vibe sometimes unajua unaweza ukaenda sehemu ukaplay ngoma fulani ya mtu wa zamani au ngoma ya mtu wa sasa hivi lakini ni ngoma ya muda. Alafu ukaona ile vibe yake sema da hivi Hivi ngoma kama ilikuwa ni mbele, ilikuwa mbele ya muda au ni kama watu wamemiss huo muziki na
kama irudie hivi. Nafikiri itakuwa ni kumiss, na kwa mimi ninavyojua hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kitu chochote kinaweza kufanyika anytime.
Yeah, for real.
Ni maamuzi tu na kuangalia, kwa sababu ujue game inabidi uangalie ramani, uangalie mchoro, yani uangalie trend, uangalie Afrika, uangalie dunia nzima.
Yeah.
Ndio uweze kufanya maamuzi ya kufanya kitu kupeleka kwa jamii. Kwa sababu unavyoandika muziki kuitoa ujue unatengeneza bidhaa. Sasa kama wewe umezoea kuuza chuma, siku ukitaka kuanza biashara mpunga unaweza ukajikuta unafeli.
True that, true that. Hicho ni kitu kizuri sana. Chege map yake kwa sasa hivi ameshateka soko kubwa sana la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kuna sehemu Chege anajulikana kuliko msanii mwingine naweza nikasema. Okay? Na tukiangalia kwa mwaka huu hapa kolabo zako, kolabo na Vanessa, it's African joint.
Yeah, man.
Okay?
Yeah, man.
Tukiangalia sasa hivi kuna kolabo nyingine ambayo umefanya pamoja na Roma.
Yeah.
Tuna clarify ni kama bongo sana. Okay? Yani target ya bongo. How is it?
Ni local content, yeah.
How is it kwamba unakuwa una check content hii kwa ajili ya Afrika, content hii kwa ajili ya bongo, content hii hivi yani?
Hapana, mimi nafanya muziki ambao naamini unaweza kwenda popote kwa sababu kwanza kuna kitu inabidi ujue unapokuwa unafanya game inabidi uwe mjanja sana. Kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa ukifanya video South Africa maybe.
Yeah.
Video inaweza kuwa hata sio kali, lakini kuna kitu kinaitwa watu wanashangaa, umeshoot South, umeshoot South. Yaani mtu akisema shoot South anaingia anaenda na view na kuongezea views nini.
Yeah.
Imeenda imeenda Afrika inaonekana kawaida.
Mbona easy, yeah.
Yes, ikaja kufanya collab na wasanii wa nje. Ukifanya watu wanashtuka kweli kweli, yani wanashtuka kweli kweli, kafanya collab na nani na nani na nani.
Yeah.
Imeenda watu wanazoea. Kwa hiyo yani ule mzunguko unarudi pale pale. Sasa hivi watu hawajishughulishi. Ukienda kufanya video South, maybe unafuata location ambayo umeplan kuiweka kwenye video yako, sio kwa sababu ya kumshtua mtu tena.
Yeah.
Kwa sababu kama unataka kufanya collab, unaweza ukafanya collab ndani. Unajua kufanya collab pia unatakiwa uwe mtu mzuri sana wa kuchagua mtu wa kufanya naye collaboration. Sio kwamba kwa sababu msanii yuko number 1 ukifanya naye basi chemistry itaenda, sio kweli.
Real
Ndio maana mimi naweza kufanya, nilifanya collab na msanii ambaye alikuwa hajawahi kusikika, hajawahi kuimba mziki hata mmoja, lakini chemistry ilienda. Ndio maana Uswazi Take Away ilikuwa kali number 1 radio zote.
True that, true that.
Kwa hiyo kumtengeneza collaboration, haijalishi msanii yupo juu ndio atafanya kazi yako iwe kubwa.
Okay.
Chemistry inatakiwa iendane hata kama ni underground ambaye hajawahi kusikika. Kuna kitu ukimpanga kikifanya vizuri anakuwa amini mtu.
Okay. Naamini hii ndio inapelekea sometimes watu wanasema kwamba Chege mpaka akubali kuingia kwenye ngoma yako basi kuna kitu extra ndani yake.
Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye ngoma ya mtu alafu ukaonekana umeenda kufanya hujafanya chochote. Unaweza ukaonekana umepwaya wakati hujapwaya, ni chemistry haijaendana.
Okay.
Sio kwamba kila collab mtu unaweza kuimba au kila msanii ambaye yuko number 1 basi unaweza kumshirikisha. No way.
True that.
Yeah.
Wanaoli no, tuko pamoja na ChegeChigunda, tuko pamoja na Nacha. Umesikiliza ngoma ya Nacha hapo, lakini before hatujaenda far away, ni moja kati ya ngoma yangu kali kwa mwaka huu hapa.
Kunyamazishaga bali napokufikishaga cheka kwa dharau, so kichumba kinini za kichaga.
Sajay Rice.
Azúcar, Caballero, señora.
Sure.
Achegeka.
Yeah.
Kuna lines zinabaki, of course hakuna ngoma kubwa ambayo ilisumbua ya Chege kama Wacha Waoane. Lakini ukipiga Wacha Waoane alafu kapiga hizi tatu. Si unanielewa?
Yeah.
Hizi tatu zina masi yake.
Yes.
Zina watu wake, yani wanazielewa hatari.
Nyinyi yani wakina nyinyi.
Malaika, no, Malaika hakuna mtu alikuwa anamjua. Malaika alikuwa video vixen kwenye nyimbo ya Makeup artist kwa Adam Juma.
Alikuwa makeup artist.
Alafu akafanya ile Baby Will Follow Me ya Rich Mavoko, alikuwa video vixen.
Yes.
Still hakuna mtu alikuwa anamjua.
Kabisa kabisa.
To it.
Alivyoimba Uswazi Take Away ikawa something else. Umeona?
Yeah.
Hata kolabo ya Kelele imemweka Nandy kwenye hatua nyingine.
Kabisa kabisa. Ina milioni 3 plus, yes.
You see? Kwa kipindi kile ilikuwa ni kama kolabo yake ya pili hivi.
Yeah.
Kwa hiyo akapata na nyingine.
Kabisa.
Okay.
Sasa sijui ni kwamba ni wewe unapika vyote, wao unaambia tu pita hapa, pita hapa.
Sometimes mimi nafanya kila kitu, natengeneza mchoro bwana tufanye. Mfano ngoma kama Uswazi Take Away. Niliandika kila kitu tukaingiza na Mwasiti, lakini siku ya video Mwasiti hakuwa available.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ikabidi kwa sababu ni line ambazo zilikuwa zangu, melody zangu, nikamwambia wewe fanya video kabla ya kwenda studio. Tukashoot video, then tukaenda kurekodi.
Wow.
Kwa hiyo Malaika alianza kushoot video kabla ya kuongeza sauti.
Okay.
Yeah.
All in all, Wiper.
Yeah.
Mm?
Za wauni
Yeah. Anthem.
Anthem kabisa.
Yeah, yeah, man.
za wauni. Hapana.
Unajua kazi ya Wiper ukiwe.
Hapana, let me asifuta. Hapo Wiper unajua ziko aina mbili. Kuna zile za kwenye magari, kuna ile kubwa ile inakaaga bathroom ile. Ukioga unavuta maji.
Ah, yeah.
Ile unaweza ukajiongeza. Especially kama bafu ni la kwako.
Sema kwa sababu ya kulala sana unaweza ukawipe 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 maji ukawipe hadi mawazo akili ukafutilia mbali.
Ile multipurpose ile kama bafu ni lako, maji yamwagika ndani, toa tu, njoo vuta. Kuna mtu anakudai bafu ni lako.
Yeah. Sure.
Why Roma this time?
Roma mi kama kawaida na huwa naanza kufanya chorus ya muziki wangu, natengeneza verse, haijalishi ni ya kwanza au ya pili, alafu naipeleka kwenye timu yangu wanasikiliza.
Mm.
Kwa sababu since day one mimi nafanya collab na sio kitu kibaya sana kama ukiamua kuniita Mr.
Okay. Yeah.
Collab. Kwa hiyo nimepeleka ile imesikilizwa, nimepeleka ngoma mbili actually, kwa sababu unajua nilivyotoa Wiper kila siku huwa nafanya hivyo.
Mm.
Natengeneza ngoma mbili au tatu nazishoot zote, alafu nachagua moja ya kutoa.
Okay.
Ndio maana kama kuna story moja nakumbuka, kuna ngoma inaitwa Binadamu tulishoot alafu haijawahi kutoka hadi leo kwa sababu ya kuchagua.
Mm. No.
Tumeshoot ngoma mbili, tumechagua nani akae kwenye hizo ngoma mbili. Moja bwana, hii fanya na Dunga, hii fanya sio na nani, imetajwa watu wengi lakini Roma ametajwa sana. Nikaona Roma humu ndani inakuwaje, hii beat Roma hip hop nini, lakini nikachukulia tu kwamba mbona hii beat ni kama tu karibu kiunoni, na alichokifanya Roma kilikuwa ukisikiliza, hey man, ameni surprise sana. Kaua yani.
Okay.
Sikutegemea atafanya vile yani. Kaua sana sana sana. Kwa hiyo amechaguliwa na watu wengi, watu ambao wana mimi nawasikiliza. Wakati tunachagua nani akae, watu wamemchagua Roma.
So mapendekezo ukaona okay, ngoja niyafanyie kazi.
Yes, nikamcheki Roma, tukakutana, tukakaa, tukasikiliza, akasema huyu mwanangu huyu tumefyatua, yani tunaweka muhuri kabisa.
To that.
Tunaenda tumeweka muhuri wa chuma.
To that. Bwana all in all, mapokeo ya ngoma ni kitu ambacho naamini always unakuwa unakizingatia sana. Na una siku zako ambazo unakuwa unajipa kabisa kwamba mchongo mpaka siku hizi zikishapita najua kabisa kwamba hapa natema au inakuwa vipi.
Na tena sasa mchongo wa Wiper huu ngedere atemi bungu mtoto.
Unajua mpaka inaitwa anthem namaanisha tayari ni ngoma ambayo ishapita mtaani.
Kabisa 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 kabisa.
So far ulikuwa unakiona hichi kitu wakati tunaachia ngoma?
Yes, niliona kabisa. Ndio maana ni kwanza sijaogopa kuitoa bila video.
Okay.
Nimeitoa na naona inazunguka vizuri sana redio zote.
Yeah.
Yeah.
To that, to that.
Unajua kuna ngoma mpaka inaita controversy. Jana nimeshika simu yangu napita pita kwa social media, yani mpaka watu wanatafuta vistori yani. Watu wanakuambia si verse ya Roma imetaja pale niko na Baba Jada, mbona yeye hajataja?
Mm.
Hajataja Baba Ivan. Mwingine ka comment kwani sina watoto wawili. Sasa unataka taje wote? Unaona yani
Itakuwa kama attendance.
mtu anakwambia yani watu sometimes mtu anataka kitu kiendelee kuishi, kwa hiyo anazidi kuestablish mazingira.
Kweli, kweli, kweli.
Kuna mtu akisikiza nyimbo kwanza inaanza zile dakika 3, ana content nyingi sana ile nyimbo iendelee kuzunguka. Anakuwa anamengua tu hiki hiki
Kabisa, kabisa.
Mm.
hiki hiki.
Yeah. Kama ngoma ya Mwana FA ukiamua unaweza ukawa unapost picha unaandika hashtag moja hadi unamaliza mwaka ile.
Mpaka namaliza mwaka
Yaani ukaweka hashtag tupu kaua, yani ile pale kakanyaga kanyaga kabisa na.
Bwana wewe no. Sijui kama ushawahi kukutana na Nacha.
Yeah, hapana, leo nafikiri itakuwa mara ya kwanza.
Okay, ni moja kati ya
Labda tunakutana ma backstage kwa Fuji ndio nani, ndio nani.
eh.
Yeah.
Na mtu ukishatoka pale mizuka yako inakuwa kama wamewaka moto.
Yeah, sure.
Nacha ni mmoja kati ya rappers ambao kwa generation hii hapa mpya wanafanya vizuri, okay?
Yeah. Nimesikia.
Na wana content tofauti sana. Wewe kama brother, kitu gani ambacho kiambia okay, hawa ni vijana wapya sasa hivi na kuna sehemu inawezekana unaona wanabugi katika kupeleka career yao. Kipi unaweza kuwaambia? Na acha na vijana wengine ambao sasa hivi wanakuja kwenye hii game ili kuweza ku man up game yao ili waweze kuacha mark kama nyinyi mlivyoweza kuacha mark.
Yeah.
Unajua ukiongelea Chege, hata kama mtu hajawahi kukuona, lakini anaweza akabishana na akapigana kwa sababu ya Chege.
Of course.
Yeah, so hicho ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Na sio tu kuacha mark, pia kusustain. Unajua? Yaani tangu enzi zile TMK unasikia ikitajwa ilikuwa inatajwa Chege, Temba, Nature ndo wengine. Ikaenda ikavunjika Temba, Chege, ikaenda. Yaani kila mwaka Chege yupo.
Yeah.
Wafanye waje wapya, wachukue matuzo wa nini, Chege yupo.
Timing. Timing. Sasa kitu ambacho naweza kusema labda kwa Bwana Nacha, kwa sababu yupo hapa, mimi siongeleagi brand za watu.
Yeah, true that kabisa.
Namuongelea yeye, kwa hiyo mtu mwingine ambaye atasikia anaongelea Nacha atameza au atatema.
Yeah.
Yeah.
Mimi namshauri tu aogope sana aogope kupata kitambi kwa kushangaa milioni. Ukiogopa kukipata kitambi kwa kushangaa milioni,
Bado hiyo quote kama nimeipenda hivi.
Yeah.
Hebu naomba niichukue hiyo.
Jamani, status
Yaani naomba niichukue kabisa kwamba tutakutana WhatsApp baadaye.
za WhatsApp
rafiki yangu, sasa
Ogopa kitambi.
kwa kushangaa.
ogopa kupata kitambi kwa kushangaa milioni.
Yeah.
Kwa sababu kuna mtu akipata milioni na mchanganya sana anasahau, kwa sababu artist kama huyu ambaye ni new generation,
Yeah.
kimsingi kabisa wa muziki, unapokuwa unaanza kutoka unatakiwa utoke mtu ambaye unatia huruma. Kutia huruma sio kuombaomba. Kutia huruma ni kwa sababu wewe hujapata kitu. Au sio?
True that.
Hujapata kitu. Unaimba magari, unaimba mameli, unaimba majumba makali, lakini wewe huna. Ndio maana ukifuatilia, ukichekecha muziki wa dunia nzima, artist wengi walianza kwa kutia huruma.
True that kabisa.
Umesikia mtoto wa Jetikali vizuri ya Inspector Harun.
Yeah.
Hiyo ndio hit song kubwa ambayo ilifanya babu akaonekana ni mtu mwingine kabisa.
True that.
Lakini umesikiliza line alizokuwa anaimba, alikuwa anajikataa.
Yeah.
Alikuwa anatia huruma, hana hata shilingi 100. Umesikia alivyotoka, tunakuja hapa karibuni sasa. Umesikia alivyotoka Aslay?
Yeah.
Alikuwa anatia huruma kwa kweli.
Anatia huruma kabisa.
Na ile huruma ikashika dunia, ikashika Afrika, ikashika watu wote.
Yeah.
Na mimi wanamjua, kila nchi wanamjua, wapo watu wanamjua Aslay.
Yeah, true that.
Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kukifanya Nacha ni kuhakikisha anafuata msingi wa yeye kutoka. Lazima watu wakupokee, wafanye watu wakupokee. Wakishakupokea, bili na discipline peke yake, kuanzia kwenu mashabiki, presenters, DJs, kuangalia trend, kukubali matokeo kwamba muziki huu sasa hivi haupendwi, unapendwa huu.
It's a blessing.
Mimi nikiingia kwenye muziki huu naupendwa sasa hivi na switch vipi kwenda nao sawa. Hiyo ndio point ya msingi.
It's a blessing, brother.
Bwana, naamini kabisa ni blessing kubwa sana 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 kama brother, okay? Kama mtu ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu. Mimi naomba tusikilize hii hapa.
Yeah.
Wiper, Chege na Roma.
Oh yeah. Come on, man.
Here's another one, another one, another one. Touch, touch.
Bwana, saluti kwa Mudi Von Mohamed wa Musoma Nyamatare, Paul Mpelele wa Miami Social Media Team, huyu anaitwa Hadija Nyoni anasema Yanga Damu kutokea Kawe Dar es Salaam, King Bruno JR kutokea Nkungu Dodoma, pia saluti kwako. Saluti kwa Michael Msati wa Tabata Dar es Salaam, Iron Face kutoka Kimara pia saluti kwako. Na saluti kwa Izo Junior TZ wa Makongo Dar es Salaam pia umeendelea kutisha. Wana kibao inaitwa Suma Nazo tu kutokea Kariakoo Masa Steps. Sauti pia kwako Tembo Mnyama bwana, ndani ya show time hii hapa kiwakilisha Media Army Kigoma, Kigamboni. Okay, Pastor Education Center. Sauti pia kwako.
Nashauri leo kama hii ngoma ni kuletea uzito kutoa video, tutoe ile video nyingine alafu tutoe audio. Tucheze na audio Wiper, tucheze na video ambayo ni nyingine.
Sasa subiri kwambie Chege, ukishatoa video unataka kutuambia kwamba watu redio hata play hiyo ngoma? Watu
Wakiplay wao, mimi mbona ngoma kama Dida ya Kimataifa sikuwahi kuitoa redio yoyote, Lava Boy sikuwahi kutoa redio yoyote.
yeah. Okay.
Yeah, inawezekana tu. Ni mipango bwana, ngoma nimeitoa video peke yake. Kwa hiyo ukipiga unakuwa umepiga kwa mapenzi, which sio kitu kibaya.
Yeah. To that.
Yeah.
Huwezi ukazuia mapenzi, unajua. Mapenzi ni kitu ambacho
Kabisa kabisa. Na naamini ngoma nimeitoa kidogo, Mtu kama wewe utakasirika kwa mbali, au sio bwana, eh? Lakini utapenda baadaye.
Sasa kwa nini nitakasirika? Kwa nini?
Tusubiri.
Mimi nina swali moja kwa Chege. Vijana wengi sasa hivi ni kama tena, hata tusiongee mbali, Nacha huyu hapa. Wamekuwa na mtindo wa yani kete zao wanarusha yani. Kwa mfano Nacha unamfuatilia Chege.
Yeah, sure.
Tuseme ni mwaka huu ndo ametubariki nyimbo zinafuatana. Unaona? Kwa mfano Wacha Waone ilikuwa yani ilikaa ikafanya kazi kama alichokiweka kilirudi. Kelele, unaelewa? Yani ni mwaka huu ndo kidogo tumekuwa blessed yani kwamba ametupa ngoma nyingine baada ya Manjegeka.
Yeah.
Lakini ukimfuatilia hata before kulikuwa kuna interview ya kutosha wewe kujua nyimbo ya msanii, kuisikiliza, kukaa nayo moyoni, lakini vijana kila baada ya mwezi mmoja anaomba interview.
Kabisa. Kabisa.
Mwezi anaomba interview.
Sasa hapo kuna kitu kimoja hapo. Sio kosa kufanya hivyo. Ni kwa sababu ya muziki umekuwa mwingi sana. Na artist, tena artist ambaye ni newcomer kama hivi, anatakiwa asikike sana.
Okay.
Yeah.
Anatakiwa asikike kweli kweli, kwa sababu anavyokuwa analeta zile kete zile, ikikamata moja zote zinafufuka hizi.
Yeah. Kabisa.
Okay.
Lakini game ya long time, kwanza mziki mchache, yani watu wachache, mastaa wachache, wanaotoa ngoma kali wachache. Kila ngoma ikienda na kuwa hit song, ina uwezo wa kukata miezi 8. Sasa hivi huwezi kuweka ngoma miezi 8 hata uwe nani. Haiwezekani kwa sababu mziki ni mwingi, watu wanasikiliza mziki mwingi. Hapa mimi nikitoka hapa na uhakika saizi saa 8 na 9 kasoro, inawezekana 9:30 kuna mtu anadondoka hapa anakuja kuachia mashine. Ukifuatilia redio zingine wanaachia mashine, yani wako wamekaa reception saizi.
Kabisa.
Unaelewa eh? Kwa hiyo yani ukichelewesha mziki wako, yani unapita watu wanasikiliza mziki mwingine. Kwa hiyo inabidi wewe uwepo kwenye rotation.
Kwa sahihi kabisa.
Ni sahihi kabisa.
Basi.
Inategemea sasa na wewe mwenyewe unavyotupa hizo kete, unazitupa kimeisha, unaleta kweli. Yeah.
Okay. Basi wadogo zetu mmesikiliza maneno ya brother.
Brother kashatoa goa hamna kubisha.
Katoa kwa toeni, toeni, yani mtazitoa huko studio.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Nache, swala la kizushi mshikaji wangu.
Yeah, man.
Una plani kugombea mambo ya serikali? Manake video yako ina ndio sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko na vijana wake,
Bwana bwana.
Yeah.
anajaribu kusolve mambo yako vipi?
Sina plan hizo, lakini huu ni muziki na naamini uongozi ni wito. Kwa hiyo kama itafikia time sehemu unaotoka watu wanakuhitaji, inabidi pia ushiriki kwa sababu ni wito wa uongozi hata kama ni mwenyekiti.
True that. Okay.
Yeah, kwa hiyo lakini kwa sasa hivi hapana.
Mbona Pop Chege watu wanakuhitaji Temeke?
Mimi nafanya muziki tu. Ujue kila kitu kina, ujue kama huyu anawezekana anaweza, mimi siwezi. Yaani sina kipaji.
Kwa nini nauaga watu vile?
Sina kipawa hiko yani.
Kipawa.
Kipawa naweza kuwa nacho kwa sababu nikisimama kuna watu wananisikiliza.
Yeah, true that.
Lakini experience ya hivyo vitu mimi sina, sijawahi kuwa nayo.
Unafundishwa.
Unafundishwa eh?
Yaani ukishachaguliwa watu wamekuelewa.
Okay. Wewe unakuwa na mazoesho unapeleka.
Wapo wazee wanakwambia sasa sikiliza mtoto.
Kama hivyo nachukua.
Watu wamekuelewa, twende kozi. Haya mambo yanaenda hivi, kuna vitabu hivi, unasikiliza hivi, unadili hivi. Kwa sababu sasa sisi tutampa nani wakati
Watu hadi kuongea wanapangiwa.
Kama hivyo nachukua jimbo.
wanakutaka wewe?
Sema mimi nafikiri wacha nikae kwenye kusupport wanaotaka majimbo.
Okay. Kipindi hichi cha kampeni.
Sio kipindi sijaanza leo wala jana wala juzi.
Yeah, of course, of course.
Yeah.
Ni miaka mingi sana kwa
Na nataka nimsupport bosi wangu Said Fella, tuhakikishe tunang'oa kweli kweli.
yeah,
Kule.
Yes.
yani wewe sasa kule utaambia nini na Said Fella tena?
Na Dingi.
Nani?
Mzee baba.
Asa tushamalizana naye tu. Tushamaliza yani. Tushasimama majukwaa bwana ngapi si wale. Tukaweka pale Ikulu na sasa hivi ni kama kuteleza yani.
Na ni kama kawaida.
Nafikiri.
Hivyo yani. So I don't know, tunaenda saa mpaka time 10 kamili jioni. Niseme thanks so much kwa Chege, ngoma kali as mara nyingine nasema hivyo tena Wiper.
Yeah.
So kama hujasikiliza ngoma sasa hivi, unaweza ukaipata pia kwenye link ipo kwenye bio yako, right?
Bado.
Bado hujaweka?
Weka.
Okay. Lakini mtaani tayari ni tatizo, yani iko kila sehemu.
Ipo yani, ipo kila sehemu. Kwenye bio yangu tu sijaweka, kwenye YouTube channel yangu sijaweka.
Okay.
Inabidi utafute kweli kweli na utaipata tu.
Lakini mimi naamini ukiingia Google sasa hivi
Unakutana nayo.
Unakutana nayo, kuna link kama zote pale juu.
unakutana nayo straight. Ukiandika tu achana na Chege featuring Roma, andika tu Wiper.
Andika
Mimi nilitaka watu waulize mbona haipo kwenye bio. Na kweli naulizwa, message zinajaa.
hapana. Hapana, andika tu Chege.
Sometimes
Yaani link ya kwanza ni Chege na Roma Wiper.
Yeah.
Kabla hata ya ile biography si Wikipedia, kuna ya kwanza inakwambia Chege na Roma Wiper.
Wiper.
Alafu inakuja Chege artist.
Watu wabaya.
Hatari.
Hatari sana, hatari sana. So all in all, it's all about good music, enjoy hivyo. Lakini pia mbona unachanganya tayari imeshatoka, check the video.
Yeah.
Nacha amefanya kitu kikubwa. Salute kwa watu wote ambao wamesupport kwenye ile video. Nimeona wasanii kibao kibao ambao wapo kwenye video, so salute pia kwa wao ambao najua na naamini waendelea kusupport muziki wako.
Yeah, sure. Kabisa kabisa kabisa.
Lakini mengine ya ziada tukutana nayo baadaye. DJ Taste C Star time hapa basi. Kama unajua ukinukisha hivi.
Lakini Chege alisema mwanzoni ya mind watu wakimuita Mr. Collabo. Hivi usha imagine ikafanyika Chege Festival, idadi ya wasanii watakaoenda.
Afu sikiliza, yaani anachofanya ni kwamba nyinyi wengine wote hana haja ya kualika.
Haya
Nimewashirikisha. Njoo
Hiyo plani ilikuwepo, hiyo plani ilikuwa kubwa.
Chege Festival yani imekamilika.
Ilikuwa kubwa, ilikuwa inaitwa usiku wa collab za Chege. Ya leo kama lote yani, lakini sasa watu plani zikapindishwa pindishwa na nini, tukachill tu home nini.
Mambo kama mengi.